Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambao unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, ni kujulisha taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia mezani kwetu kwa siku ya leo, lakini kwanza ni kushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe na kuigusa alama ya kengele na kuweza kujiunganisha na familia hii kubwa na ya kipekee sana ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Wewe ambaye hujafanya hivyo, basi hakikisha unabonyeza subscribe alafu alama ya kengele ili na wewe wa kwanza ya kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka mara tu zinapoweza kufika mezani kwetu sisi Zoomer Online TV. Lakini pia unaweza kuweka comment ya kwako na sisi moja kwa moja tutakuwa tunasoma comment za wadau wetu na zile comment ambazo zinahitaji kufanyiwa kazi, basi ni jukumu letu sisi Zoomer Online TV kuhakikisha kwamba tunazifanyia kazi comment hizo, lakini pia tunazisoma moja kwa moja hewani, mtazamaji wa Zoomer Online TV. Karibu sasa nikujuze taarifa ambazo zimenifikia ama zimeweza kutufikia mezani kwetu kwa siku ya leo, ikiwa ni siku chache tu mara baada ya Try Again, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, kuweza kuzungumza kuhusiana na ishu nzima ya kuweza kuachana na baadhi ya wachezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Aliongea wazi na kusema kwamba klabu hiyo ama timu hiyo itapoteza baadhi ya wachezaji ama wachezaji watapoteza nafasi zao katika timu hiyo ikiwa hawataonyesha jitihada katika siku chache ambazo zimesalia kabla ya dirisha dogo la usajili kuweza kufunguliwa rasmi na kuweza kuwakaribisha wachezaji wengine, lakini pia kuweza kuwaondoa wachezaji wengine katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi. Sasa mara baada ya taarifa hiyo, zilionekana taarifa nyingi kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao huenda klabu ya wekundu wa Msimbazi ikaachana nao rasmi, na wengi wao walitajwa kutokana na mechi ambayo waliweza kuicheza kabla ya kuweza kukutana na Namungo, ambayo ilikuwa ni mechi ya watani wa jadi ama dabi ya Kariakoo, ambapo klabu ya wekundu wa Msimbazi iliweza kupoteza kwa bao 5-1, huku ikitoa sare na Namungo FC kwa bao 1-1. Wadau wakaanza kusema kwamba baadhi ya wachezaji hawawezi tena kuhudumu katika klabu ya wekundu wa Msimbazi kutokana na umri, wengine wakieleza kwamba viwango vyao tayari vimekwisha kupungua, hivyo hawastahili kuendelea kucheza katika klabu ya wekundu wa Msimbazi. Mara baada ya hayo basi viongozi wakaamua sasa kuanza kutafuta rasmi mbadala wa wachezaji ambao wameanza kuzungumzwa sana na ni serious na ni wako wazi kwamba wanahitaji kupata huduma za baadhi ya wachezaji ili kuweza kuboresha kikosi hicho na kuweza kufanya vizuri zaidi katika michuano mbalimbali, ikizingatiwa kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi tarehe 25 inaanza mechi yake ya kwanza kwenye hatua ya makundi ya kimataifa, huku ikikutana na ASEC Mimosas. Sio timu nyepesi, hivyo viongozi hao wamesema wanajipanga zaidi ili kuweza kuona namna gani ambapo wanaweza kupata wachezaji walio bora wa kuweza kuhudumu katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Sasa habari kubwa zaidi ambayo iko hapa ni kuhusiana na mchezaji ambaye anatajwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi na tayari viongozi wamekwisha kuanza mazungumzo naye ili kuweza kuja kuichukua nafasi ya mchezaji ambaye anahudumu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hapa namzungumzia mchezaji huyu ambaye anakipiga ama ni kiungo mshambuliaji ambaye anakipiga katika klabu ya AC Donez. Hapa namzungumzia Do Coco Domenyo ambaye anatajwa sasa na klabu ya wekundu wa Msimbazi kwamba atatua katika klabu hiyo kwa ajili ya kuweza kuichukua nafasi ya Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Ni dhahiri shairi sasa klabu ya wekundu wa Msimbazi pamoja na uongozi wake umeamua kuitafuta saini ya mchezaji huyo ili kuweza kuichukua nafasi ya Clatous Chota Chama. Huyu ni mzaliwa wa Togo ambaye alizaliwa March 29, 1995 akiwa na umri wa miaka 28. Ni raia wa Togo ambaye anacheza nafasi hiyo ya kiungo mshambuliaji na amekwisha kuhudumu katika vilabu mbalimbali, na nikukumbusha mtazamaji wa Zoomer Online TV, aliwahi pia kucheza pale ambapo klabu yake anayoitumikia aliyokuwa anaitumikia ilipoweza kuingia kwenye michuano ya kimataifa kwa upande wa shirikisho, aliweza kukutana na klabu ya wekundu wa Msimbazi, kwa maana kwamba alikuwa ni mpinzani wa klabu ya wekundu wa Msimbazi, ambapo Simba iliweza kupata sare ya bao 1-1 na mchezaji huyu akiwa ni sehemu ya mchezo huo ambao walikutana Simba pamoja na klabu yake aliyokuwa akiitumikia iliyokuwa inajulikana kwa jina la USGN ya pale Niger. Lakini pia alihudumu katika vilabu mbalimbali mnamo mwaka 2018 2019 alihudumu katika klabu inayojulikana kama Sahel Sport Club, Lakini 2019-20 akaweza kujiunga na klabu ya USGN ya pale Nigeria. Alafu mwaka 2023 2024, kwa maana ya msimu huu tulionao, ni mchezaji ambaye anakipiga katika kikosi cha AS Douanes na kwa sasa ndo anatajwa kuja kuwa mrithi wa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, mchezaji huyu ambaye ameonekana kuwa na mafanikio makubwa pale tu alipoweza kujiunga na klabu ya Wekundu Msimbazi, lakini waliweza kumuuza RS Berkane na baadaye akaweza kurejea tena katika kikosi cha Wekundu Msimbazi na kufanya vizuri na kuonyesha uwezo mkubwa ambao amekuwa nao. Mchezaji huyu ambaye tunamzungumzia kwa sasa anayekuja kuchukua nafasi ya Clatous Chota Chama, kwa maana ya Koko Domenyo Do, yeye aliwahi pia kuisaidia sana klabu yake ya USGN katika michuano ya kimataifa ambapo aliwahi kushinda mara kadhaa ama aliwahi kuisababishia ushindi klabu yake ya USGN, mfano mwaka 2021 pale ambapo waliweza kukutana na Motema Pembe, waliweza kushinda bao 2-0 dhidi ya klabu hiyo ya Motema Pembe. Basi kama dili hili litakaa sawa na mazungumzo yatakwenda sawia, huenda tukaiona sura hii ama tukamuona mchezaji huyu akitua katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ili kuweza kuongeza nguvu zaidi na kuweza kuimarisha zaidi eneo hili ambalo anakuja kulichezea kama kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Na hii ni ahadi ambayo wameitoa viongozi wa klabu hiyo, huku wakiahidi kwamba hawahitaji kufanya tena makosa ambayo waliwahi kuyafanya, hivyo watafanya sajili kwenye dirisha dogo la usajili ambalo linafunguliwa siku chache zijazo, ikiwa imebakia mwezi mmoja pekee ili dirisha hilo liweze kufunguliwa na waweze kuona ni namna gani ambavyo wanaweza kubadilisha baadhi ya maeneo katika kuwatoa wachezaji, lakini pia katika kusajili wachezaji wapya katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi. Niko na habari pia kuhusiana na jezi ya kimataifa ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi tayari imeshawekwa wazi, na nikujuze tu niko na picha, baadhi ya picha kadhaa ambazo zimeonyesha baadhi ya wachezaji wakiwa wametupia ama wakiwa wamevaa jezi hiyo kali sana ya kimataifa. Nitakuletea taarifa hiyo, hakikisha una subscribe alafu unasalia hapa hapa Zoomer Online TV. Basi kwa uchache sana mtazamaji wa Zoomer Online TV, wakati nahitimisha, naomba nipitie jumbe mbalimbali ambazo zimeweza kutumwa na wadau wetu mbalimbali ambao wanaifuatilia Zoomer Online TV kwa karibu zaidi. Naomba nipitie, lakini wewe pia unaweza ukaweka comment ya kwako na mimi moja kwa moja nitakuwa naisoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Haya, huyu anajiita nani? Huyu anajiita Kasembe wa Kasembe, anasema Chama abaki, Manula abaki. Haya, amesema hivyo. Halima la Chapta anasema la chapata. Haya, anasema mnatuua presha jamani. Haya. Haya, Festo Mwakibolwa anasema atangulie Chama kuondoka. Haya, asante sana Festo. Huyu anasema anaitwa Chumhaji, anasema ulienda wapi? Anamuuliza Mo Dewji mara baada ya kusema alionana na rais wa CAF lakini pia rais wa FIFA. Haya, huyu anaitwa Sun Media TZ ameweka tu ishara ya moto moto. Haya, asante sana, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Huyu anaitwa User GG anasema hatari. Haya, ni kuhusiana na issue nzima ya kocha wa klabu ya Wekundu Msimbazi. Haya, Shebi Madvd. Shebi, nimeona ujumbe wako, nashukuru sana, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV kwa habari za uhakika zaidi. Haya, huyu anaitwa Tiba Abdallah. Tiba Abdallah anasema tu alafu akaweka emoji fulani fulani hivi zinashangaa, alafu emoji moja imetoa ulimi nje. Sijajua imaanisha nini, lakini asante kwa kuendelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Endelea kucomment pia, tutakuwa tunasoma ujumbe wako kwako. Huyu anasema umefika wakati wa hela. Anaitwa nani? Anaitwa Indalesi at Indalesi O'Henry anasema umefika wakati wa hela, ndio wakati wetu. Ameandika hivyo, nimeisoma kama alivyoandika. Ni baada ya kiongozi huyu mkubwa wa klabu ya Wekundu Msimbazi, rais wa heshima, kuweza kuzungumza na mashabiki kwa kuwaomba waweze kuhudhuria uwanjani ili kushuhudia mechi ya kimataifa ambayo itapigwa tarehe 25 pale kwa Mkapa saa 10 jioni. Nikushukuru sana mwana Zoomer Online TV, lakini nikushukuru pia wewe ambaye umesubscribe na kuigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Lakini ambao hujafanya hivyo pia nikushukuru sana, lakini Ni muhimu ukafanya hivyo ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Kwa sasa nikutakia wakati ulio mwema, hakikisha unabaki salama.